Continue.
Na sasa mtazamaji, tuvuke moja kwa moja hadi kwenye shule ya msingi ya Arap Moi kwenye eneo la Uasin Gishu ambako katibu wa Wizara ya Elimu Belio Kipsang amezuru shule hiyo baada ya wanafunzi watano waliotarajia kuanza mtihani wao wa KCPE hii leo kuzama katika bwawa eneo la Ainabkoi, kaunti ya Uasin Gishu. Tuvuke huku moja kwa moja tusikilize.
Yes. We have wished our children well. The exams has kicked off well. I know I've been engaging with my colleagues around the country. There was some little delay because it was missed in the morning, but all as examination has taken over across the whole country. We've not had any serious challenges, and we are grateful to our colleagues in the multitask, in the multi-agency team who have been able to assist us in ensuring that.
Na mtazamaji, nitakuwa nakuletea taarifa hiyo kikamilifu hapo baadaye kidogo, baada ya kuangalia baadhi ya changamoto za sauti, ambapo katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amezuru shule ya Arap Moi ya msingi kwenye kaunti ya Uasin Gishu baada ya wanafunzi watano wa darasa la 8 waliotarajiwa kuanza mtihani wao hii leo wa KCPE kufa maji siku ya Jumamosi. Nitakuwa nakwenda kwenye pumziko fupi, nitakaporejea nitakuwa nakupatia taarifa hiyo kikamilifu. Usiende mbali.